Tunajua chama kipo imara na kipo imara kwa sababu yetu. Uimara nao unaweza kuimarishwa zaidi. Ili uimarike, maana yake lazima tukutane, tukae, tubadilishane mawazo. Tukasema ili ustawi uje, kuna mambo ya msingi yasiyoepukika. Na mimi nakuja na matatu tu: amani, kuimarika kwa chama na kupatikana kwa maendeleo. Na maendeleo yamebeba ubora wa maisha ya watu. Je, haya mambo si ndio hasa tunayoyahitaji? Chama chetu kimeleta hayo. Ukienda kwenye katiba ya CCM yamezungumza haya mambo: swala la amani, swala la maendeleo na swala la kujiimarisha kama chama. Na tunaipongeza serikali na kumpongeza mwenyekiti wetu, lakini na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisimamia na kuilinda hii misingi. Naomba tupokee haya, tuyalinde, tuyatetee na tukatae hali yoyote ile inayoweza kuja kuvuruga upatikanaji wa amani au uwepo na kutawala kwa amani miongoni mwetu, hali inayovuruga upatikanaji wa maendeleo, hali inayoweza kusababisha chama kubomoka au kutoheshimika au kuzuiwa kufanya kazi iliyokusudiwa. Hapa Simanjiro, na wote sisi ni watu wa Simanjiro na ni watu wa Manyara na ni viongozi na ni wana CCM. Kuna kitu kinatakataka kutupa shida, na hiki kitu lazima tukatae. Habari ya makundi miongoni mwetu. Eniro honkaek eniru aina bukoki ntae motoringi yarine. Habari ya makundi esipa, ni kweli kasoro kubwa iliyopo miongoni mwetu watu wa Simanjiro ni kugawanyika kwa makundi ndani ya chama. Kama tunagawanyika kwa makundi ya kirafiki na ushabiki, tutakibomoa chama, hatujiheshimu, hatukiheshimu chama na hatujipendi. Ni lazima niwaambie, nawaambia kwanza nikiwa mzao wa Simanjiro, lakini nikiwa kiongozi katika kipindi hiki mwenye dhamana mlionipa, na napenda na naheshimu na nimetii, lakini vile vile kama mzee. Mimi na umri mkubwa kuliko watu wengi walioko humu ndani. Au kama mnataka tukienda kimila, ingawaje kikao hiki sio cha kimila, sio cha Malaigwanani na wala sio cha serikali, ni cha chama, ila unaweza ukachukua chukua tu vitu fulani fulani ukawekea kama mfano. Mimi ni mzee Arori Kishumu. Vile vile kati ya watu Wanaoumwa moyo na fikra juu ya maendeleo ya wafugaji hususan katika wilaya ya Simanjiro ni pamoja na mimi, na nimetoa mchango katika eneo hilo. Ninastahili kuheshimika na kusikilizwa, amu nina nia njema sana. Tuache makundi miongoni mwetu, tuache kabisa, tena kwenye hiki chama. Na hiki chama hakitaki makundi ya chuki tu, ya ulevi tu wa madaraka hivi, ya ung'ang'anizi tu, unang'ang'ania jambo ambalo wala halina manufaa. Naombeni tupeleke ujumbe na tukafanyie kazi kwamba makundi tena ya kihasama miongoni mwetu yanatugawa, yanatudhalilisha, yanatuumbua, yanatufanya tudharaulike, yanakibomoa chama, tunapoteza heshima. Lazima tuwe ni watu tunaojiheshimu. Viongozi tunao. Kiria Ormemei Laizer ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Simanjiro. Hakuna mwenyekiti mwingine, apewe heshima yake kwa mujibu wa taratibu zilizoletwa na chama hiki. Maana hiki chama hujalazimishwa kuwepo, hujalazimishwa kuwa mwana CCM. Ni kwa hiari yako, kwa mapenzi yako mwenyewe, kwa kupenda itikadi yake, kwa kupenda ilivyo, kwa kazi inayofanyika kuleta maendeleo kwa wananchi, ukavutika, ukapenda kuwa mwana CCM. Sasa ukija huku kuna miiko yake, na miiko yake ni pamoja na kuwaheshimu viongozi. Lakini vile vile tunaye mheshimiwa mbunge. Uchaguzi ulikwisha mwaka 2025. Katika uchaguzi wa ubunge, mbunge wa jimbo la uchaguzi la Simanjiro anaitwa James Kinyasi Millya, ndiye mbunge wetu. Haiwezekani kuhoji tena, atakuwepo kwa kipindi cha miaka mingapi? 5. Tumpe ushirikiano afanye kazi zake za kibunge. Sasa kuna mambo naomba tukubaliane ili tuwaheshimu viongozi wetu kwa umoja wetu na mshikamano wetu. Lazima tutazame mambo fulani fulani ambayo yanatubandua katika hilo eneo. Kitu cha kwanza, uchaguzi. Uchaguzi, bahati mbaya sana, umekuwa kama ni adui na mchawi wetu, wakati ni jambo jema, lakini yani hicho kitu kimebadilika, kimekuwa kama ni kitu kinachotufanya tugombane. Uchaguzi ukiisha, mambo yote yamefanya nini? Yamekwisha. Tunakwenda kazini kujenga nchi, kujenga taifa, kujenga wilaya. Kwa hivyo uchaguzi haupaswi kuwa ni kitu kinachotuletea ugomvi. Na kama uliingia kwenye ushindani ambaye ni haki yako, wakajitokeza kadhaa kadhaa kadhaa, wakagombea nafasi, wengine wakashindwa, akashinda moja.
Usinune, alafu usinune mpaka kenya, entejo kenya. Oh, tuata idol oshi asakuto. Anaijo mee ilturu apa Irmaasai. Unanuna mpaka kenya. Eh? Yaani kinyongo kisichoisha ni nini hii? Enchalan. Vinyongo viishe baada ya uchaguzi. Walioshinda wameshinda, tuwape ushirikiano, tufanye kazi. Lakini pia jambo la uchaguzi, ndugu zangu, sio agenda ya kudumu, sio kila asubuhi jambo ni hilo hilo, mnazungumzia kitu hicho hicho kila siku, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi, kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 5. Mtafanya kazi saa ngapi? Tuache kipindi hiki tulichopo, kwa mfano, ni cha kazi. Kazi kwa upande wa chama na kazi kwa upande wa serikali. Na kwa serikalini ndio kwanza kumekucha, si ni mwaka wa kwanza tu. Na habari ya kufikiria uchaguzi ujao, ondoa hizo fikra. Yaani maana yake watu wanafikiria uchaguzi wa chama wa mwaka kesho. Si usubiri wakati ufike? Si hiki chama kina taratibu? Mbona unatangulia? Umekosa kazi ya kufanya? Au mnajipa kazi zenu wenyewe? Subiri, Chama cha Mapinduzi kina taratibu zitafuatwa. Wakati ukifika, milango iko wazi, huwezi kunyimwa kitu chochote. Ukitaka kugombea nafasi, milango ipo wazi. Kwa mfano, imekushatangazwa na chama kwamba kwa mwaka kesho wa uchaguzi, uchaguzi utaanza, na hii isiwahe kufanyaje, kuwaehua, yani kuwafanya muwe wehu. Sorry, ashaikum sio matusi. Kake etaa kenya kibaiki wuejitin nikintau ake nkuti mayiolo naa inakata ejing'aa ntae. Enta mitoki entoki nijo ena aitemer intae. Ni tangazo tu limetolewa. Itaanza Januari mwaka kesho. Subiri, taratibu zitakuja, msivurugane. Hakuna kundi la mtu, kuna kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Walioshinda wameshinda, walioshindwa tunaungana na wale, tunafanya kazi ya kukijenga chama na kuleta maendeleo kwa wananchi. Ni katika utaratibu huo huo, vitu vinavyotuletea shida ni uchaguzi. Tunashindwa kutambua kwamba uchaguzi hauleti uadui wa kudumu, haupaswi kuleta uadui wa kudumu, na mambo ya uchaguzi yana mwisho na kipindi maalum kimetolewa. Hicho kipindi kikiisha, basi tunaachana nayo, tunaendelea. Haiwezi kuwa agenda ya kila siku katika matamko, katika kauli za watu, kila siku ni mambo ya uchaguzi. Mtamchagua nani? Mtamwacha nani? Mnapanga safu. Safu zinazotakiwa ni za CCM, sio za mtu. Kwa hivyo hizo habari ziachwe. Na kusema kweli, hata kwenye chama sasa hivi viongozi wapo na tupo imara kwenye nafasi zetu. Ikifika miaka 5, milango iko wazi, kila mtu agombee nafasi anayetaka kwa taratibu za chama, watapatikana viongozi wengine. Tusionyeshe chuki ambazo hazina sababu, na mtu akijua inaleta uadui mkubwa sana. Tuache uchochezi, tuache uchonganishi, tuache ubinafsi na umimi. Hivi vitu vinatuletea shida kwenye chama chetu ndani ya haya makundi. Na sasa kama makundi yapo, maana yake tunakwenda kinyume na kinachotakiwa na chama cha umoja na mshikamano, kwa sababu Tayari haiwezekani makundi yakawa na mshikamano. Haiwezekani watu ambao hawapendani wakashikamana, wakashirikiana kwa umoja, wakafanya jambo. Kitu kingine katika kukiimarisha chama, ndugu wa viongozi wenzangu, ni habari ya kukiheshimu chama, kuheshimu katiba yake, kuheshimu kanuni zake, taratibu za chama na miongozo yake, kuheshimu maamuzi ya vikao vya chama. Hapa kwetu kumejengeka mazoea, vikao vya maamuzi vya chama vikifanya maamuzi, kumekuwepo na hali ya kupinga pinga tu, unapinga tu. Kwa mfano, wilaya kupitia vikao vyake halali vya chama vya kikatiba na kikanuni, kiwe ni cha kawaida, maalum, dharura, maamuzi yakitoka kwenye vikao hivyo ni kitu cha kushangaza kwenye chama hiki. Kamati ya siasa ya kata ikipinga. Utaratibu sio hivyo. Utaratibu ni kutekeleza maamuzi ya vikao vya maamuzi vya ngazi ya juu katika chama chetu. Hiyo heshima tuitunze. Na haisemekani tusihoji mambo. Utaratibu wa kuhoji nao upo. Hatusemi pia hakuna changamoto. Changamoto zipo, na namna ya kushughulika na changamoto kuna utaratibu wake pia. Kwa mfano, viongozi wenzangu, changamoto za uchochezi zilizopo kwenye makundi ya kijamii zimewafanya ninyi au sisi kwenye chama tufanyiwe maamuzi ya mambo ya chama kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ndio hengae. Hiki chama hakiendeshwi na makundi ya kijamii. Hiki chama kinaendeshwa na maamuzi ya vikao halali vya chama kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo mkipeleka barua kule au mkifanya jambo lolote kule kwenye mitandao ya kijamii, hapo itakuwa tunapoteza muda, itakuwa tunakibomoa chama, itakuwa hatujiheshimu, hatuheshimu taratibu zetu, tumekengeuka. Turudi, twendeni kwenye mstari ulionyooka. Halafu huko ndiko ingirikino, huko ndiko tunapogombana huko. Aminini, msiamini kule kwenye mitandao, aminini maamuzi yanayotoka kwenye vikao vya chama. Wachaneni na mambo ya mitandao, kule ni socialization. Ingawaje hatuwezi kupuuza mambo mengi yanayoonekana huko, lakini yanashughulikiwa kwa utaratibu. Mpo? Naombeni tuchukue hilo jambo ili chama kiendelee kujiimarisha. Baada ya kusema hayo, nina mengi na kweli naweza nikaongea mpaka asubuhi na siangalii karatasi. Kama najua kitu cha kusema na ipo moyoni, maana napenda hiki chama, naipenda hii nchi, naipenda hii serikali, nawapenda na nyie. Sitaki mpotoke, sitaki uchochezi, wacheni mambo ya ugonganishi, tuache mambo yasiyofaa, na hakuna habari ya kusema kwamba chama ni cha mtu. Hiki chama ni chetu sisi sote, na hakuna mwenye hati miliki ya Chama cha Mapinduzi zaidi ya wanachama wa CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza.